Kaka zangu, kazi mmeifanya. Kutukungutia mijitu.
Mama na mwana wote mikongoto.
Bado siku ile da China yule. Yaani siku akikungutwa nitafurahi mimi yule. Hebu fanya hiyo kitu siku moja.
Dada zangu, nawasikiliza mlichoniitia.
Sasa unapewa pongezi wewe. Au unaona kila siku anaposema kwa nje, oh, Amadi damu yake imelala, unaona haya?
Mimi kila siku nasemaga maji ana nguvu. Sema anakuaga amui tu.
Hivi nafikiri kuna mtoto wa mzee Kikala damu yake imelala. Labda huyo sio mtoto wa mzee Kikala.
Abilai ameniibia pesa zangu. Mimi nikaenda katika hali nzuri tu ya kutaka kumhoji, lakini ananiletea Kiswahili na kutaka kunivunjia heshima.
Safi sana. Kwa ukatembeza mkongoto, si ndio?
Yaani sisi tunatafuta kibubu, kibubu, kibubu.
Umenifurahisha.
Kumbe wamekisunda ndani kimya. Unafikiri kesi ya kibubu shida juu. Watakuwa wameshirikiana.
Dada, mwambie basi Amadi. Maana sasa pongezi unazompa hata aone kama zina maana. Hebu mwambie tuchomwitie.
Mimi naondoka.
Mama, hebu kaa kwanza.
Nawasikiliza.
Sasa unatusikiliza umesimama wima hivyo. Kaa chini basi.
Dada zangu, toka nimekuja hapa nimekaa, hakuna cha maana chochote ambacho mmekizungumza. Mna dakika 2. Nawasikiliza.
Wewe usitufokee wewe, koma kabisa wewe. Wewe Amani, mbona uko hivyo wewe? Tulichokuitia hapa, mpigie simu Chiku. Maana kuna swala la barua hapa. Mashavu anataka kutolewa barua.
Barua
Ndio, washa watakuolewa.
na nani?
Amadi, una maswali mengi sana. Mpigie simu Chiku, mke wa watu yule, aje hapa amalize neno mapema, aondoke aende kwa mumewe. Jamani, sisi ndo wamama wenyewe hapa. Aje tushauriane na tunachomtaka yeye zaidi kikubwa mno. Mwenzetu yeye kashaolewa. Atupe miongozo vizuri au vipi sio?
Ndio kweli.
Sawa.
Dada, unaona? Unaona mambo haya? Nilikwambia mimi dada. Dharau hizi. Wewe unamng'ania wajomba, wajomba haina maana gani sasa? Mtu ambaye hatudharau kiasi hichi.
Mjomba ana umuhimu sana kwenye hili. Mjomba ndo msoma barua. Wajomba nao wana fungu lao. Umenielewa wewe? Ngoja kwanza aje Chiku akueleweshe maana uelewi wewe.
Yaani kwamba unamaanisha fungu? Kwa hiyo wajomba achukue hela. Hey, damu kubwa ile hela achukui mtu yoyote. Ile hela ile mahali ya mwanangu Mashavu achukui mtu yoyote. Mwanangu nimemlea mwenyewe, nimehangaika naye. Sasa hivi ndo nasikia sijui mjomba sijui nani. Hatachukua mtu yoyote hela. Nishasema.
Hebu sogea kwanza nikulongoneze. Sogea.
Kwani hapa sisikii dada?
Una bahati ningekutia singi wewe.
Kwani wewe sikujui tabia yako?
Nimekwambia barua, uelewege na wewe nawe. Jamani, wewe mbona hela zimekutoa roho sana?
Yaani iwe barua iwe message, sikiza nikwambie dada. Yaani hapa kuna kwa wajomba gani kwanza? Eh? Hao wajomba au migomba? Hivyo kwa sina mjomba. Eh? Mtoto nimemlea mwenyewe dada. Naozesha mwenyewe. Yaani ile barua nachana mwenyewe, nasoma mwenyewe, mahali nakula peke yangu. Yule mwanangu. Alafu namuozesha vile vile.
Wage wage mbaya jamani.
Nimeshasema. Yaani hivyo ndo nishasema.
We Amadi, wenzio hela wanaweka kwenye Azam Pesa. Wewe jamani, mbona anakuwa kizamani sana hela kwenye kibubu? Wewe ndio maana wenzao wamekuchapa wewe. Jamani, hela unatia kwenye kibubu kweli? Lazima nikwambie hivyo hivyo mwana, kabla hata sijasahau.
Hamadi kama mzee.